Guys, hope mpo salama popote mlipo. Tupo ndani ya Rose Selina Show. Leo nimewaletea mazuri jameni. Mnaona tuko wapi? Tuko Isinya. From Kitengela unafika Isinya, then unafika hapa. Hapa kunauzwa plot ya 50 by 100. Yani bei karibu na, yani bei ya jioni, wacha niseme hivyo. Kama umechoka na kulipa rent, mashamba zinauzwa hapa. Mnaona kuna stima, kuna maji iko hapo ndani, kuna fence. Wale wanajua Njuri Ncheke bado wanakuja kujenga hapo. Kuna airport iko hapa chini inakuja kujengwa, haijajengwa. Kuna shule, kuna posti ya polisi. Yani ukisikia airport inakuja kujengwa hii area, na si ati nasema tu ni kitu yenye iko real. Ukitaka kuja huku ufanye research ndio ujue. Ukisikia airport iko karibu huku, ujue huku ni kwa masonko, ni kwa wale watu wenye wanatakanga wakae kwa environment smart, yani si ya kusumbuana, yani kuna place ingine unakaanga yani mpaka hewa mnasumbuana kuvuta mpaka inakuwa ndogo, yani tuko wengi tumesurround pahali pamoja, yani mpaka hewa inakuwa yani tunasumbuana. Sio kama unataka kuwa na hewa smart, yani kukua kwa environment smart, unakuja huku. Huku kuna plot ya 50 by 100 na kupeleka kwa mwenye hiyo plot. Hapo hakuna mbroka, tulisema tena hatutaki mbroka. Hii area yote unaiona, hii ni gate. Kuna security inakuanga hapa. Hii ni nyumba ya security. Unaona kila kitu ndio hiyo. Plot ndio hiyo. Huku ndani plot iko hapa chini. Ni vile sina kamera, na kama kuna mtu ako na kamera mbili, aki anisaidie tu na moja. Ndio niweze kuchukua yani vitu clear clear, yani mnaona vitu smart, yani kila kitu. Saa shinda ni hiyo, unaona sasa hatuingii sana kwa sauti, sijui nini, mambo mingi challenges, lakini venye tunaelekea, yani pahali penye naelekea, najua Mungu anaendelea kunionekania, kunifungulia njia, kila kitu tu itakuwa sawa. So hapa kuna plot, ukihitaji plot unakuja hapo, mnaona kuna fence, fence ndio hiyo, kuna security, yani kuko na kila kitu. Ukisikia pahali penye kuna pango kujengwa airport, hebu jiulize mara mbili, mbona kunajengwa? Ni kwa sababu wameangalia hiyo area, wameona hii ni barabara, lami ndio hii, barabara ingine iko pale, yani kumesurroundiwa hivi, barabara imeenda round na kuna lami tena, kunanyesha. Nimewaleta kama kunanyesha. Ukitaka kujua plot, kuja wakati wa mvua. Wacheni kuendanga wakati wa jua August, mnakuja mnasumbuana, alafu kukinyesha unapata Kuko hivi, maji iko hivi, mna swim ndani. Huku kumenyesha, kuko sawa, Kuko fiti. Ile hii mchanga si ile ya nini inashindanga kukwama kwama kama unga wa ngano. Huku kuko sawa, kila kitu iko sawa. Ukihitaji plot, kama unataka kununua plot, na hauna namna, Nitume tu nikufanyie research. Nitakwambia huyu ndiye alikuwa jirani yake, huyu pia ni jirani, na hapa penye tuko, kabla mwenye yako akuje, nani alinunua? Alipewa na baba yake, alipewa na mama yake, ndugu yake ama sister yake, ama alinunua, nani alikuwa hapo? Mwenye alikuwa hapo mbeleni alikuwa amenunua. Lazima tuende kwa map, tuende kwa ground, tuende kwa maofisi, tujue ukweli uko wapi. Hatutaki watu wetu wadanganywe tena, hatutaki yani watu wasumbuke sana. Tunataka life ikuwe rahisi, yani kila kitu ikuwe smart. Ukae ka life kako, unakuja unachukua kanyumba kako hapo unajijengea, yani una enjoy life na familia yako. Na kuenjoy life, yani si ati natoka leo naenda pale na kula kula hivi mapiza hivi chipo na kula na kunywa soda nasema nimeenjoy life. Hapana, kuenjoy life ni unanunua kashamba kako, unajenga nyumba yako, unaishi.
Na familia yako hakuna kelele, hakuna sijui mtoto wangu amegongana, hakuna sijui ng'ombe yangu imefanya, hakuna sijui kuku yangu imefanya, hakuna sijui ulipika kuku usiku ukaninyima. Unaelewa maneno ya relatives, yani kama tunaishi pamoja, haunanga amani. Yani nikinunua nguo mpya anasema nilimkopa pesa, sasa saa hii ona, akaniambia hana, hizo nguo ni mpya. Yani vitu mingi. We kaka life kako. Ukitaka kukua na heshima kwa familia yako ama pahali penye umesaliwa, kuwa yani kaa mbali kidogo na wao. Mnapatana tu Disemba, mnakula hizo makuku, mnakula chapati. Yani mko na heshima, nakwambia heshima inakuanga hivi. Lakini hebu soea kila asubuhi, kila asubuhi, dada yangu sijui sister yangu sijui mtoto wa nani, sijui mtoto wa dada yangu ndiye anapendwa, sijui wangu apendwi. Hey, hizo hapana. Mnakuja kununua plot. Plot ziko smart, mnaona kufuata. Shule inajengwa pale, Njuri Ncheke ndio hiyo. Wale wa Meru wanajuaga Njuri Ncheke ni nini? Ni wale wazee wanakuanga yani wa kutatua makesi, wa discipline. Hope wa Meru wanaelewa wenye wako hapo. Nikisema Njuri Ncheke, I think mnaelewa. Yaani vitu ni smart smart huku, mnaziona zote. Sio ndio nyumba zinajengwa. Yani ni environment ya haina watu wengi, lakini kuko very safe. Ni area ya Kitengela. From Kitengela unafika tu Isinya. Na lami iko nywe. Yani kila kitu iko smart. Huku unapata life tu iko sawa. Hakuna kusumbuana na vitu mingi, hakuna mambo mingi. Kila kitu iko sawa. Kama uko na biashara yako inakusumbua pia, yani asinaifanyi vizuri vile, unaweza ukatujaribu yani tukusaidie at least upate wateja online, vitu kama hizo. Kama unataka kununua plot, hauna mtu wa kuamini, haujui pahali penye utaanzia, haujui utanunua wapi, na unataka uhame utoke pahali penye uko, tunakusaidia tu kutafuta. Tunakwambia mwenyewe ndio huyu, enda undili na yeye, ama ofisi ndio hii, badala mambo mingi hatutaki. Sasa tumesema ni raha na raha na raha, hatutaki tena stress. Watu wamelia, watu wameteseka, watu wamehangaika, yani hakuna mtu wa kuaminia, yani hakuna mtu unaweza ukaamini. So ni vizuri watu wasaidiane. Hapa tunakusaidia kutafuta shamba. Kama unataka kununua, tunakusaidia kutafuta. Kama unataka kuuza, tunakusaidia kutafuta mnunuzi. Kama umechoka na rent, unajua maneno ya rent, yani kama hujaishi kwa nyumba ya rent, ndugu yangu, hakuna kitu unajua. Mimi niulize nikwambie. Nishaitoka siku moja naenda kwa duka, Naenda kwa duka, nimeacha tu maji kwa moto, napata nyumba imefungwa. Karibu nyumba ichomeke yote. Cause umechelewa kulipa rent. Yani haunanga amani. Huyo mwenye nyumba hataki kujua unafanya kazi ya ufanyi, hataki kujua umelipwa, hujalipwa, anakujanga tu anafunga. Unaona hizo stress? Ndio tunajaribu kuondoka. Hatutaki yani tupate na pressure, hatunapata na pressure, sijui chumvi inapanda, sijui sukari inapanda, sijui nini. Unajipanga na life pole pole, una save pesa yako pole pole. Unakuja unanunua kashamba, unaendelea na life. Vitu ni mingi za kufanya. Tafuta biashara, Fanya kakitu kenye kanakuletea at least unapata pesa. Unajikasa jikasa hivyo, una save kidogo kidogo, unafungua ka biashara, badala ya pesa yako ilale pale sana kwa account na hata ikusaidii na yani iko tu hivyo. Unatafuta tu vitu, unaanzia tu pole pole, unaleta tu vitu tudogo tudogo, unapata wateja. Nini ingine mnatafuta? Kila kitu tunataka tujue. Yani kama mimi mwenyewe natakanga life yangu ikuwe smart. Natakanga watoto wangu wakae na life yani smart. Sitaki stress, yani ati mtoto wako akikaa pahali, sijui nani amekuja, sijui nani amemgonga, sijui ndugu yangu, sijui my uncle, sijui my auntie, sijui akina nani. Unaonanga watu wanaenda kujenga mbali. Unjiulizangi kwa nini? Unaona mtu anatoka kwa boma yake anaenda kuishi life nyingine, hata ako town. Na hiyo life inakuanga smart. Amsumbuanangi na watu. Ulale, uamuke, ushinde umelala, hiyo ni life yako. Yani enjoy your life. Lakini sasa uko na wao wote hapo. Mara hii anashindanga amelala, mara yeye afanyangi kazi, mara kijana wetu ndiye anafanya kazi, mara ni kuhangaika. No. Life siku hizi tumesema ikuwe smart, maneno ikuwe smart, hatutaki stress.
Unakimbia pale unamwaga mizigo, hujui hata inauzwa aje, hujui itauza wapi. Yani unajaribu biashara inaanzanga chini pole pole. From January, kama uko ready, from January tutakuconnect vyenye watu wanashikana, tuko na hiyo group, watu wanashikana wengi pale, tunafanya research, mizigo inakuja, unauza na bei ya chini, kila kitu itakuwa tu sawa, kila kitu itakuwa fiti. Tutaendelea kusaidiana pale penye tunaweza. Because life iko na mambo mingi sana. Shamba mumeona, nitaweka namba hapo chini eh. Kama unataka kununua shamba, kama hujui utanunua wapi, kama unaogopa kukoniwa, kama unaogopa hao brokers, eh? Broker ni wengi hapa Kenya. Tunaweza tukakusaidia tukufanye research kidogo tu, Tukwambie mwenyewe ndio huyu, huyu ndio mwenye hii shamba, na usikuwe na wasiwasi tena. Hakuna kitu ingine inakuanga mzuri kama mtu anunue shamba yake na ikue safe na akuje ajenge, huyo mtu anaenjoyingi life sana. Pia tuko na lawyer. Kama unahitaji lawyer, nitafute nikuonyeshe lawyer mzuri sana, lawyer mwenye tumeamini kwa hizi mashamba. Amefanya mashamba mingi sana, amesaidia wengi sana pale, Anakusainia kila kitu na hakuna stress tena. Kila kitu inakuwa sawa. Hope mmejionea huku. Hii ni place ingine, mnasikia hata kanisa iko huku inaimba. Kanisa iko huko, yani vitu smart smart. So maneno iko hivyo, watu wang'ang'ane vizuri kuchukua mashamba, kununua mashamba. Watu wenye wanataka mashamba wananunua, watu wenye wana nini wako tu sawa. Maneno inakuwa tu smart smart. Wenye wanataka kuwa karibu na airport mkuje hii area. Wenye wanataka kununua kila kitu mali iko huku. Mambo ni mapya. Hope mmeona hiyo watu wangu, asanteni sana. Nilisema mazuri ikikuja, sitaki mpitwe, kila kitu nataka kuwaonyesha. Yaani sitaki mpitwe na maneno mazuri eh. Kama unatafuta kashamba kazuri, tuko hapa tukusaidie. Kama unataka kununua, tuko hapa. Kama unataka kuuza, tuko hapa. Asanteni sana guys. Usisahau kusubscribe, comment na kushare na kuturn on hiyo notification ndio tukiweka kashamba kengine uweze kukaona eh. Thank you.